Ule mimi niko Masjid Maamur, akaniambia shekhe, na mimi wakati ule ilikuwa kila baada ya swala ya Ijumaa nasimama natoa nafasi za kazi. Mimi mwenyewe kwa bidii yangu watafutia watu kazi kuanzia mfagiaji mpaka waziri, kwa sababu msikiti wangu wakati ule ulikuwa na watu hao. Kwa hiyo nafasi ile niliitumia. Akaja akaniambia, mimi nimemaliza, lakini sina kazi, nimemaliza pale Markazi. Tukafanya mpango, nikampeleka msikiti wa Qiblateni. Mimi ni mtu wa kwanza kumpeleka pale Masjid Qiblateni, wakati ule ndio kwanza imefunguliwa funguliwa. Akaswalisha pale kipande cha miaka 2, akaondoka kwenda Azhar Sharif. Azhar Sharif akapiga miaka 4 au 3 jamia. Kwa hiyo huyu natoa ushahidi kamili kwamba kasoma mpaka jamia, mpaka chuo kikuu, akamaliza, akarudi tena. Mimi naomba asigawiwe maji mpaka nimalize kuzungumza. Sheikh Nasir. Man rakiba alfarasaini shakka alfahal. Hiyo sifa. Naomba samahani kidogo. Kwa hivi hii historia fupi ni kwamba mwenzangu sana. Sasa awamu ya kwanza, awamu ya pili kamaliza Azhar, akaja tena akanikuta Mwanza. Na wakati ule msikiti Ngazija kule mjini kabisa ndio umefunguliwa, na mimi nimepewa jukumu la kutafuta maimamu wa kupeleka pale na marehemu Sheikh Abdul Maalim. Kijana wa kwanza kumchagua atakayemfaa pale, nikamchagua Sheikh Abubakar Ali Kambodia. Akaja Sheikh Abdul Maalim akasema mmoja hatoshi, hiyo sio interview, waje watatu. Nikamtafutia na wawili, wakawa jumla watatu. Walipokwenda katika mukabala shakhsia, kwa maana interview, akapasi Sheikh Abubakar Kambodia, najua akawa imamu pale msikiti Ngazija. Sijui mnajua kwamba alikuwa imamu. Mashallah, akaendeleza msikiti, ukanawiri msikiti, darsa, masomo, hutuba zake mashallah, watu wanajaa. Mpaka tena akaja akaniomba ruhusa, anaondoka sasa, anakuja markazi hii hapa ya ndugu zetu ICC. Hii historia fupi kwa hiyo kwamba alikuwa mwenzangu na alikuwa tulikuwa pamoja, na ni kijana alikuwa akipenda mashehe na watu wazima na heshima na taadhima, sijapata kuona mfano wake. Na alikuwa katika tarika yetu sisi Sufia, Suf Mahmud, sufi mzuri, hana shaka. Ndio maana akitetea sana masahala ya watu haya wanaoharibu haribu, kusema Qur'ani isisomwe mathalan kabrini kama wanavyosema wao. Wallahi, mtu anaosema Qur'ani isisomwe kabrini au mfano hayo, hiyo dalili tosha kwamba huyo hakusoma, jahil tena murakkab. Katika wajinga 1000 basi huyo imamu wao. Kwa ushahidi huu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakishafukia kaburini akisema istaghfiru li akhikum fa innahu alana yusal, basi masahaba kwa sauti moja wote wasema Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, Allah, kwa sauti moja. Sasa Allahumma waghfir lahu, Qur'ani imetaja mara ngapi maneno haya? Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma. Mara nyingi wakitaja halafu ndio wanaomba dua wanaondoka, lakini hawaji mbali. Namalizia kwa kusema atakayesema kwamba Hili halifai kwa sababu Mtume hakulifanya. Huyo jahil murakkab. Mwambieni au mleteni kwa Sheikh Hashim yule pale, akamsomesha mlango Masalihul Mursala katika usulul fiqh, na mimi nishampa ijaza atamsomesha huu mlango. Masalih mursala ni mambo ya dini ya kisheria, lakini Mtume hakuyafanya yote. Ni mlango hakuna na ukataa. Ukianzia hapa kwa Siddiq radhiallahu anhu, baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yalianzishwa mambo mengi. Hapo unaweza ukanishinda ukaniambia min sunnati khulafai rashidin almahdiyin, lakini jela hazikuwepo, mahakama hazikuwepo wakati wa Mtume, zikawekwa. Katika asruna alhadhir, wakati wetu tuliokuwa nao, mambo mengi tunashuhudia katika mambo madini ya dini makubwa ni haji na umra. Tunashuhudia maendeleo ya pale katika Jamarat. Wakati wa Mtume nguzo ile ilikuwa haifiki mita 5, ile nguzo ya kupigia. Sasa nadhani mwanzo wa ukuta ule mpaka mwisho, na ni katika mambo ya dini, na Mtume hakufanya. Hizi zinaitwa masalih mursala, masilahi endelevu. Yataendelea hayo mpaka ila an taquma saa, ikiwemo kugawa wale mbuzi wa hija siku maalumu, dunia nzima wanagawiwa mbuzi. Mtume alikuwa anagawa dunia nzima? Yako mengi sana. Kwa hivyo mtu anayesema hili hakulifanya Mtume, kwa hivyo halifai, huyo ni kwamba jahil murakkab. Katika wale wajinga 1000 yule imamu wao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, huyo ni Sheikh Twalib Ahmad Abdallah, Imam Masjid al-Huda Chamazi Complex ndani ya Mkeke. Aliponiambia sauti yake haiko vizuri, nilikuwa na wasiwasi labda asilimu, kumbe sio hivyo. Tukiwa tunamalizia, Kambodia alitokea Al-Azhar Sharif Misri, na ili uende kule, tiketi ya kwenda kule ni Sheikh Yahya Mkali, yuko hapa. Sasa kama ana tiketi za kutupeleka Misri, wakati ndio huu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wazee wangu watukufu, ama kwa hakika huu sio wakati wa mawaidha, bali ni kutoa salamu kwa niaba ya Azhari Sharif tawi la Tanzania chini ya Mudir Sheikh Kamal Abdul Muti Abdul Wahid. Ametoa pole za dhati kabisa tangu kupatwa kwa msiba huu, na hivyo basi tunasema kwamba Azhari tumeondokewa, pamoja na familia imeondokewa, lakini Azhari ilikuwa hili ndio jembe letu. Kila mahala kuna jembe lake, na mkoa wa Dar es Salaam tulisema kwa masala mbalimbali, basi marehemu shekhe alikuwa anatuwakilisha. Na katika safari yao wamebaki wawili tu maskini, walikwenda wanne mwaka 97. Wakati huo tukiwa sisi tumewatangulia kule kwa mwaka mmoja, alikuja marehemu shekhe pamoja na shekhe mwingine alikuwa anaitwa Abdallah Muhammad Mzee ambaye amefariki muda mrefu naye, na yuko mmoja Shekhe Abbas Juma Mshauri ambaye sasa hivi yuko Mbeya, lakini leo amekuja Dar es Salaam. Nimempigia hivi sasa kwamba tuko katika hitima ya shekhe, akaniambia na mimi niko Dar es Salaam, lakini nimekuja kwa msiba, hivyo basi niwakilishe kwa hilo, nami nitawakilisha kwa hili. Kwa hiyo na mmoja ni Shekhe Omari Amiri, yeye naye vile vile bado yuko hai. Kwa hiyo katika ndege yao walikuwa wanne, Tangulia akhera wawili, Mwenyezi Mungu awaweke mahala pema, na wamebaki wawili, Mwenyezi Mungu atuwekee ili tuweze kunufaika nao. Nikija katika salamu za Chang'ombe ni kwamba nimepewa kidokezo hapa kwamba kama nina tiketi basi niweze kusafirisha wengine. Sasa hivi nina tiketi za maimamu, kwa hiyo kama mzee wetu Twalibu na Raghibu hiyo basi inshallah. Tena siku hizi wamepunguza miezi miwili tu, vijana wako basi. Haya, inshallah tafutie vijana wako waweze kuwakilisha kwa hilo. Watukufu wa Islam, ama wasifu wa marehemu shekhe, mimi nimeguswa sehemu nyingi, lakini moja tu ningependa kuizungumzia juu ya subira aliyokuwa nayo, na kama mzungumzaji wa kwanza alivyozungumza kwamba laiti kama ingekuwa kila mmoja anayepewa nafasi hii akazungumza juu ya wasifu wa shekhe, basi ingekuwa hata matlai alfajr. Na nikikumbuka jambo moja ambalo alialikwa siku moja pale Markaz kuja kutoa muhadhara katika makongamano ambayo huwa yanafanyika pale, basi akaambiwa huu ni wakati wako wa kuzungumza. Ile ule utangulizi peke yake akachukua dakika 15. Mwarabu anasema khalas, kifaya. Marehemu shekhe anasema sijaongea lolote, huu ndio utangulizi. Akamwambia yakfi hakadha. Akatoa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wallahi kadiri muda unavyozidi kuwa kwenda mwishoni mwishoni na raha inaongezeka, lakini tatizo tuna wali na tabia ya wali ni kuchacha, si ndio? Viporo, ndugu zangu wa Yanga, mnajua viporo maana yake nini? Naomba radhi lakini kwa kusema hivi, viporo vya tajiri naambiwa huwa vichache. Sasa si priza hiyo ya namna gani? Kwa heshima na taadhima, tumalize na salamu kutoka kwa Mzee Mtulia. Mzee Mtulia, muda mrefu sana hatujakuona,